Asante sana, asante. Karibu tena kwa sehemu ya pili ya hii leo, kipindi hiki ambacho kinachanganua kwa undani kabisa masuala ya wanafunzi na vijana wetu kuhusiana na hatima yao katika kujitafutia ajira ili wao pia wajihisi kwamba wako nyumbani na wasijihusishe na masuala ambayo yanakinzana na sheria za humu nchini, kwamba asiende katika makundi ya uhalifu. Ndipo basi kundi hili ambalo niko nalo hapa jopo langu, basi wanazungumza kuhusiana na hatima ya wanafunzi wetu, watoto wetu, kwamba wapewe mwanga wa aina gani, wapewe mwelekeo wa aina gani. Na ningependa kuja hapa kwako dada, tuelezee kwamba wewe ufadhili wako ambao wewe unafadhili hawa wanafunzi kutoka katika kampuni ya Prudential Insurance, matumaini gani ambayo mko nayo kwamba yule mtoto ambao unamfadhili atakuwa mtu wa maana katika jamii, au vile vile je, kutokea hali kwamba umemfadhili mtoto alafu baadaye amegeuka kuwa jambazi pale nje?
Matumaini yetu, Frank, ni kwamba wale watoto ambaye tumesaidia pamoja na Kenya Education Fund kwamba tumewapatia daraja ya maisha, na kwa sababu tunaamini kwamba elimu tupatia daraja, tumepatana na Kenya Education Fund kwa sababu wanasema si elimu peke yake, ni pia taalamu zingine ambazo zinakusaidia kama mtu ili ukuwe mtu complete.
Naam. Naam.
Kwa hivyo matumaini yetu ni kwamba huyu mtu atatoka shule akiwa tayari kuface challenges zozote ambazo maisha itampatia.
Ah.
Huyu ni mtu ambaye atatoka nje na atasema mimi nilisaidiwa, pia mimi nitasaidiana.
Aha.
Ni mtu ambaye atatoka maishani na atasema niliona shida, na katika hizo shida nimeweza kuepuka na kusimama imara. Na kwa sababu hiyo nataka kukuwa problem solver.
Ah.
Nataka kuwa mtu ambaye anasaidia kusuluhisha shida za maisha.
Shida za maisha.
Shida za maisha.
Ah.
Na ni mtu kama huyo ambaye tunatumaini kwamba atatoka, atakuja katika business, katika uajiri ama katika entrepreneurship, na ni mtu ambaye atasaidia watu wengine. Na katika upande wa leadership, hawa ndio watu tunataka watu wakilishe.
Kwa hivyo ni yule mtu ambaye atakuwa katika akiwa hata kwa ofisi anyenyekea, anajua kuongea na watu vizuri ili ile organization ipate kuinuka vizuri, ndio?
Yes. Yes. Ndio.
Ah, ndugu Ng'ang'a, naomba nikuulize kuhusiana na watoto mayatima. Sijui kama mnawafikia kwa viwango vipi, mnawapata namna gani? Maanake wapo wengi tu pale kule vijijini ambao hawajui kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawasaidia. Unafikia vipi hao wanafunzi?
Bwana Frank, tumeshirikiana na mashule mengi katika Kenya ya sekondari, na wakati mwingi huwa tunaenda hizo eneo za ndani, na wakati tuko huko tunapitia hata zile primary school ambazo ziko karibu na zile high school ambao tuna watoto, na tuko na application forms ambazo sisi huzunguka nazo tukiwapatia.
Ah.
Kwenye mtandao wetu pia tuna advertise kuwa tunasaidia watoto wenye wanahitaji msaada, na walimu wetu, walimu ambao tunashirikiana nao wakati mwingine huwa tunapatana nao mara moja kwa mwaka, tunawaelezea tusaidieni kueneza jina letu huku, na pia mitandao kama KTN, wakati mnapeperusha habari kuhusu Kenya Education Fund, mambo yetu yanaendelea kujulikana.
Ah. Na ndugu Ochieng, labda nikuulize kuhusiana na swala la ukabila humu nchini. Limekuwa ni donda sugu sana. Sijui katika Kenya Education Fund naona mnawaleta pamoja wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali tu taifa nzima. Utaifa pia mnausisitiza ili wajione kwamba ni Wakenya, sio kutoka katika makabila kutoka Homa Bay, wapi, Garissa na kadhalika.
Kabisa. Jambo la kwanza huwa tunahimiza wakiwa katika Kenya Education Fund wanajiona kama familia moja, wanaongea lugha moja ambayo ni lugha ya sisi wote ni watoto wa Kenya Education Fund. Na wakati tunapokuwa nao wote wanajua ni kuna sababu ambazo ilifanya wakafanya nini wakachaguliwa. Labda la msingi ni kuwa wote wanajua ni kukosa hela ndio sababu ilifanya wao wasiweze kwenda shule la upili, na ndiposa Kenya Education Fund ikaingilia kati.
Ah.
Na wote wakishajua hiyo, wameshajua ati tumetoka from this point, na sisi wote tunatoka kwa umbrella moja ambayo, well, si tamko mzuri lakini ni la umaskini, but wote wako na vision ambayo wanasema fine, tuko mahali hapa, tunataka kwenda mahali pale, umoja wetu ndio unaweza fanya tuende mahali pale.
Yes.
Na hata baada yao kumaliza, kuna Alumni Association ambayo tulitengeneza ambayo bado ni familia Wanajiona kama familia moja.
Ah. Aha. Ndio.
Ukiangalia chairman ni Mjaluo, ukiangalia secretary ni Mkikuyu, ukiangalia regional coordinator ni Mkamba. Sasa hayo yote yamezingatiwa na wanajijua na wajiangalie kama Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, wanajiangalia kama KF alumni na wanajivunia na hiyo, na ndio sababu wanaweza rudi nyuma wawasaidie wenzao ambao pia wanatoka nyuma yao.
Aha. KF alumni. Ah.
Ndio.
Hatua nzuri sana, hata mimi nimefurahishwa kusikia hiyo. Kwa hivyo ndugu Mwasia, nikija kwako, mnapoongea kuhusu Kenya Education Fund, neno fund ina maana hazina, pesa. Pesa inapatikana mahali. Hii fund mnatoa wapi nyinyi?
Asante kwa hiyo swali. Hii fund ama hizi hela ambazo tunatumia kuwapeleka shule na pia kuwasaidia kwa vingine zinatokana na watu binafsi, mtu ambaye tuna approach, tunamzungumzia kama wewe, anajicommit, aidha anafanya donation ama anasema mimi nitakuwa naweka 6,250 kila mwezi kusaidia mwanafunzi kwenda shule.
Aha. Ndio.
Wakati mwingine pia tunakutana na mashirika tofauti tofauti ambao pia wanatupatia msaada. Kampuni kama Prudential ambao katika hii group iko hapa wamesaidia wanafunzi 100 kwa miaka 4 ambayo iliyopita. Kwa hivyo zinatoka kwa sehemu tofauti tofauti. Kesho tutakuwa na kikao hapa, tutakuwa na kalamu fulani ya kuwasherekea hawa wanafunzi, na pia kama kaka Frank atakuja atalipa 3,000.
Okay.
Hiyo 3,000 pia itachangia kupeleka mtoto fulani shule.
Ndio.
Yeah.
Ah. Sasa nyinyi mnapokuwa mnawafadhili, una nia gani? Unataka ufaidi nini? Maana mimi nafikiri kwamba katika insurance company huwa mnataka sana sana nyinyi ndio mpate hela. Inakuwaje kama sasa unamfadhili mtu unatoa hela zinaenda nje?
Okay. Prudential imekuwa in existence for 180 years.
Hey.
Hapa Kenya tuliingia Kenya kwa kununua license ya Shield Insurance. Lakini mahali pote duniani tulianza kazi ya bima 180 years ago, na katika muda huo tumeweza kulipa claims. Tulilipia claims za First World War, za Second World War, za Titanic, na tunasema kwamba hatungeweza kusema tuko hapa leo kama hatungekuwa tukilipa claims.
Naam.
Lakini katika muda huo pia tumejua kwamba hatuwezi pata manufaa kama community haipati manufaa. Kwa hivyo ni vizuri sana tuangalie our future, our children, na tuseme tuta invest in those children kwa sababu hao ndio the future. Hatungekuwa hapa 180 years later kama hakuna mtu ambaye angetuamini kitambo. Na hivyo ndio tumesema na hii sponsorship ya Kenya Education Fund kwamba tunaamini kwamba elimu ni daraja, na katika hiyo daraja tunaamini kwamba hao watoto watapata maisha mazuri zaidi kwa sababu ya ile elimu wamepata.
Na kwa hivyo kufikia sasa sijui kama ndio hatua ya kwanza mmechukua kwa hao wanafunzi ili kujisaidia katika ujasiriamali tulikuwa tunazungumzia hapa.
Yes.
Do you have a cohort that already you have made successful ama ndio mnaanza sasa?
Sasa hii ndio cohort yetu ya kwanza, na sasa tunataka kuwafuatilia ili tujue vile wataendelea na tuone vile pia tunaweza wasaidia.
So kwa mtazamo wako unaona mtu aina gani hapo mbele baada ya miaka 10 ungependa kuona mtoto aina gani ambaye alikuwa anafadhiliwa hapa?
Nataka kuona mtoto ambaye atajisimamia, mtoto ambaye kwa sababu yake community yake imebadilika.
Aha. Haya, changia bwana. Community.
Nikiongezea tu labda.
Nasikia pale ndio. Ndio.
Yeah, nikiongezea kwa ufupi tu. Hawa watoto tuko na wao manake walikuwa na changamoto za hela. Zile familia ambazo kwenye wametoka hazingeweza kuwapeleka shule na labda kuwasaidia kujimudu. Sasa nia yetu ni huyu mtoto by the time tuachane na yeye atakuwa anaweza kujimudu. Ajimudu yeye, asaidie familia yake na asaidie pia community.
Yake. Community.
Na ndio maana tunataka kuhakikisha hii barabara yake ni kamili. Tumeanza naye, tumempeleka high school, ametoka high school, ameenda university, ametoka university na labda amepata kazi ya maana kwa Prudential ama kwa mwajiri mwingine yeyote. So yetu ni kumsaidia kabisa katika hii safari. Ndio uende hii hatua ya pili, ni nini unahitaji kufanya hapa? Ndio uende hiyo hatua ya tatu, unahitaji kufanya nini kwa hii stage ya pili? Manake kama huyo mtu ama huyo mtoto ama huyo kijana hataweza kujimudu, sisi kama shirika tutakuwa tumeanguka. Manake tulianzisha hii shirika kupigana na umaskini kupitia masomo.
Na ndio maana lazima tumfuatilie. Na tunashukuru watu kama Prudential ama kampuni kama Prudential wamekuja kutushika mkono. Na pia nina uhakika ya kwamba wanafunzi ambao wanatoka kwa shirika la Kenya Education Fund, wengine wao tutawapata Prudential.
Prudential.
Na ndio maana Prudential nafikiri wana imani na sisi ya kwamba watu ambao watatoka kutoka Kenya Education Fund watakuwa ni watu wa kuaminika na kupeleka kampuni yao mbele.
Ah.
Yeah.
Ndugu, ulikuwa una hoja ya kuchangia pale, nilikuwa nakuona.
Yeah, vile nataka tu kuchangia yale ambayo Gwen na Dominic amesema, kwa sababu tumekuwa na experts wengi wamekuja kuongelesha hawa watoto, na wote jambo ambalo wamekuwa wakisema ni kuwa siku hizi wanataka wafanyikazi waaminifu, kwa sababu siku hizi hakuna wafanyikazi waaminifu. Teknolojia imekuwa bora zaidi, so pia siku hizi hata wizi ambao unafanyika inafanyika na wale watu ambao ni werevu zaidi.
Ni werevu.
Yeah. So kampuni nyingi zimeanza kuogopa, so zinataka wale wafanyikazi ambao ni wakiminifu.
Aha. Waaminifu.
Yeah. Kwa hivyo letu hapa hivi ni kuhakikisha hawa watoto wanajua kuwa barabara yao, mahali ambapo wanaelekea, hawa employers wanahitaji moja, mbili, tatu.
Kwa hivyo ndugu Ochieng, nikimsikiliza kwa makini sana ndugu Ng'ang'a hapa, anasisitiza kwamba uaminifu ni nguzo muhimu sana katika ufanisi wa mtu anapokuwa katika mazingira yake ya kazi ama katika biashara ama njia tu ya kujitafutia riziki.
Yeah.
Kwa hivyo kupitia kipindi hiki basi ningependa uongee na wanafunzi wa Kenya pale ambao wanakutazama kwamba uaminifu ni silaha ya aina gani katika kufanikiwa katika biashara ya mtu ama kazi ya mtu.
Chenye ningependa kuambia ni kwamba ukiangalia sisi kama binadamu, sisi ni social beings na tuna thrive ama tunajiendeleza tukiwasiliana ama mahusiano ambazo tuko nazo, relationships. Na relationships, foundation ya relationship zetu au uhusiano wetu ina kuwa foundation ni uaminifu, trust. And kama hawezi, kama kuna mtu mwenye ambaye anaweza kukuamini, then inamaanisha hawezi enda hawezi ingia in any relationship na wewe. Inamaanisha hata kama ulikuwa unataka kujiajiri ama unaanzisha biashara yako na huna uaminifu, then hauwezi succeed. Sasa uaminifu ni nguzo na ndio inatusaidia, ndio kioo ya kwanza ambayo tukijiangalia ama watu wengine wakituangalia watakuwa wanaona. Jina letu la kwanza linafaa kuwa mwaminifu Frank, Frank ambaye anajiamini. Na sasa kama tunaweza tengeneza jina yetu ikuwe watu ambao wanaweza aminika, then yale yote ambayo tutakuwa tunafanya yanaweza kuwa successful.
Ah, ndio.
Na pia tu ukiniruhusu nichangie kidogo. Unajua kuna uaminifu aina nyingi. Kuna uaminifu ile ya nikiachiwa hela juu ya meza, ukitoka kidogo ukirudi hazipo. Zimetembea. Alafu tunaanza kufanya commission.
Naam.
Kuna uaminifu wa wakati. Huenda nimefika kazini mapema, lakini hakuna kitu ninafanya.
Ehe. Umeketi tu.
Nimeketi tu labda ninafanya Facebook ama ninafanya mambo yangu ya kibinafsi. Hiyo inamaanisha ninaibia mwajiri wangu time, wakati.
Naam.
Kuna uaminifu ile ya nimechelewa na badala nikwambie nitachelewa kwa dakika 20 hivi, ninakwambia niko njiani ninakuja, lakini sikuambii haswa nimefika wapi.
Na ufiki.
Sasa wewe unaningoja tu, huyu mwasi hafiki. So wanafunzi tunajaribu kuwaeleza, ndio mwajiri aweze kukuamini, lazima ujiweke kama mtu ambaye anaweza kuaminika, na sio kwa kusema tu, kwa kudemonstrate pia. Yeah.
Ndio. Narudi kwako hapa dada Kinisu. Swala ambalo limekuwepo sasa hivi tunabadilisha katiba, sio katiba, samahani, curriculum ama mtaala, ni kwamba elimu ilikuwa ikiangazia sana masuala ya mitihani tu. Sasa hivi sasa tunabadili ili angalau wanafunzi wachukue what they are calling pathways of success and so on. Na hata tayari nawaona hawa ndugu zangu wanafundisha katika Kenya Education Fund, wanafundisha masuala ya mbinu ama maarifa ya maisha hapo baadaye, mbali na masuala ya jiografia, fizikia na kadhalika. Ina maana kwamba hawa basi wangechangia kidogo katika masuala ya hii curriculum ili we can also borrow from what they're doing so that we can integrate that in our curriculum.
Kama ningekuwa CS wa education ningekuwa na authority ya kuwa appoint. Lakini nitasema hivi kwamba dunia ni, siku hizi tunasema dunia ni peremende ama ni imekuwa ndogo sana.
A global,
But it's a small world.
It's a small village.
It's becoming a small village.
Global village, yes, yeah.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba watoto wetu watakuwa wakicompete na watoto ambao wako in the developed countries. Okay? Kwa hivyo inamaanisha lazima tuwatayarishe kwa kila namna. Kwa hivyo ni muhimu ambaye mwanafunzi ambaye anatoka katika shule zetu anatoka akiwa anaweza kufanya kila kitu. Mitihani ni muhimu, lakini mitihani si kila kitu. Kwa hivyo huyo mtoto akitoka shule, anatoka shule akiwa na taalamu zingine. Na katika this new proposed curriculum inaonekana ni kwamba huyo mtoto atapatiwa hiyo chance. Kwa hivyo inamaanisha wale watoto ambao watapass exams watapata fursa nzuri, lakini artists hawatasahauliwa. Wale watoto ambao are not necessarily academically strong pia wanapatiwa chance ya kuibuka na kupata awards for it.
Ah.
Yeah.
Na ndugu Ganga, hebu nikuulize swali fulani kuhusiana na sasa hivi mmesema kwamba mko katika ile wiki ya kuzungumza na wanafunzi hawa ambao wamefaulu mtihani wa KCSE, mnawapa maarifa kuhusiana na maisha ya baadaye. Na unapomwambia mtu kuhusu entrepreneurship, kila saa entrepreneurship ni nini? It involves money, capital and so on. Sasa unampa matumaini gani huyu mtoto kwamba atapata wapi capital yake ambayo inaitwa kwa Kiswahili mtaji? Mtaji atapata namna gani?
Yeah, kwanza hata nitaendelea kusisitiza kile Gwen amesema kuwa kwa bahati mbaya sisi tulisoma wakati ambapo mtihani ukipata chini ya B+ ulikuwa umeanguka mtihani.
Umeanguka mtihani bana wewe.
Yeah. Sasa kwa watoto kama hao wengi walipotelea. Na saa hii tunataka kuwaeleza hao watoto kuwa kuna mbinu nyingi sana za kuunda pesa. Yule ambaye alikuja na app ya M-Pesa alikuwa tu kijana wa kawaida. Na saa sijui kama alilipwa, lakini saa hii M-Pesa imeenda global.
Na alilipwa kweli huyu kijana huyu?
Yeah. Alikuwa kijana kama huyu. Jana tu tumekuwa na msichana ambaye ni engineer ambaye anabinu mashini ya oxygen ambayo itatumika kwenye Kenyatta National Hospital. Ni rika yao tu pia.
Ndio.
Yeah. So tunawaambia kuwa ukipita mjini unaangalia mtu maybe anafanya jambo lingine, unasema mimi siwezi fanya kazi kama hiyo. Mimi nimesoma. Lakini huyo mtu baada ya siku yeye anaenda na 2,000 nyumbani kwa faida. Ukipiga hesabu ni shilingi 60,000, na wewe unagoja tu ile kazi ya ofisini ya 30,000. Kwa hivyo tunajaribu kuwaeleza waangalie ni sehemu gani kwenye community ambaye inaweza endanisha, inaambatana na strength zao, wanaweza fanya bila ya kugoja hadi waajiriwe. Na wakiajiriwa kwa bahati nzuri watakuwa na nidhamu inakaa namna gani.
Geoffrey, hao wanafunzi kuzungumza. Naam.
Nikiongeza tu kidogo.
Ndio.
Unajua wanafunzi wetu, umeongea mambo na capital ya kuanzisha.
Yes.
Wakati mwingine si lazima uwe na hiyo capital, unaweza ni kutumia tu akili na ujanja. Una identify ili mawaidha walipewa na mmoja kati ya wale wataalamu ambao tuliwaalika. Unaweza identify a problem within an organization, alafu unawaambia mimi nimeona mko na hii shida na hii shida, mimi nakuja na solution.
Aha.
Nikikuja na suluhisho siwezi kuwa nje, mtaniandika kazi.
Yes.
Wakati contract yangu na nyinyi inaisha, even pia wanaweza jicreatia, wanajitengenezea ajira wenyewe ndani ya kampuni.
Yeah. Ah. Ah.
Assuming wanataka kufanya kazi na KTN, wanaona mimi nataka kufanya, nimeona huu mwanya, sasa nakuja kuwasaidia kuziba huu mwanya.
Ah.
Ndio.
Kama mfano mzuri, shule nyingi wewe umeenda shule nyingi zaidi, na shule nyingi za serikali ziko na mashamba makubwa.
Naam. Naam.
Mbona wananunua chakula kutoka nje?
Naam.
Na wako na watoto wa agriculture kwenye shule.
Aha.
So wangekuwa wakifanya farming, wanaweka ng'ombe, na hao watoto ambao wanafanya agriculture ndio wanasimamia hiyo ukulima.
Mhm.
Yeah. Kwa hivyo kuna njia mingi sana za kujisustain, lakini sisi tumesema wacha tuingie kwenye ofisi.
Ndugu Masia?
Yeah.
Yeah, nikiongezea kwa yale ambayo wamesema, unajua kulikuwa nafikiri kulikuwa na shida hapo miaka ya zamani. Tulikuwa tunaambiwa ukipita vizuri utapata kazi nzuri. Ukiuliza mwalimu wako hizi kazi ni gani, anakuambia ni daktari, injinia, rubani na vitu kama hizo. Hizi zingine zote zikasahaulika. Sasa ikawa ni lazima Mitihani kwanza. Hii mambo ingine yote ikasahaulika. Na nafikiri hii curriculum ambayo imeanzishwa sasa itatusaidia kufunga mapengo kama hayo. Manake kwa mfano kama vile Francis amesema, kunaweza kuwa na shida hapa na inahitaji suluhu. Lakini unapata mtu ambaye alienda chuo kikuu akafaulu akapata first class honors, hana maarifa ya kusuluhisha hiyo shida. So nafikiri sisi kama Kenya Education Fund pia tukiongezwa nguvu pia na hiyo curriculum ambayo imekuja, tunawasaidia wanafunzi wetu kuwa na maarifa ya ku-identify a problem na ku come up with a solution.
The solution.
Na kama hiyo knowledge hawataitumia kwa sasa, wataitumia siku za baadaye. Unaweza kuwa umeajiriwa kazi, umefanya kazi miaka 5, miaka 10, ukasema mimi nitajiajiri.
Na labda tukimalizia, dada Kinisu, tuelezee katika matagusano yako na wanafunzi ukizungumza na wao, sijui kama umesikia swala ibuka lolote ambalo wamekuambia kwamba linawakera kuhusiana na hatima yao ama mustakabali wao ama ajira yao siku za usoni na kadhalika.
Yep.
Kwa upande wangu kile nimeona ni wanafunzi ambao wana imani. Wana imani kwamba maisha ya usoni itakuwa nzuri. Na yale maswala wako nayo ni kuhusu entrepreneurship.
Aha.
Wanataka kujua nahitaji kufanya nini ili watu waniamini.
Ndio.
Na kwa wanafunzi tumewaambia leo, utaaminika ukijiamini kwanza. Na ukijiamini kwanza, lazima ujiamini kwanza.
Utaaminika ukijiamini.
Lakini muhimu ni kufanya kitu ambacho kinakuuza.
Ndio.
Kwa hivyo kama unaweza kuja kwa mwajiri ama kwa customer na umwambie hii ndio ninauza, ataiona, kwa hivyo atainunua. Kukuja na idea ni vizuri, lakini si vizuri kabisa. Work on that idea, develop it and sell it. Tutaamini kile ambacho tutaona. Yeah.
Mtazamaji, nafikiri muda umenipa kisogo, ningependa niendelee zaidi lakini mwelekezi wangu ananiashiria kwamba muda umekwisha. Lakini hata hivyo tumekuwa tukizungumza kuhusiana na wanafunzi wetu, watoto wetu na hatima yao, mustakabali wao wa maisha hapo baadaye, kuhusiana na masomo yao kwa ujumla, kwamba taaluma yake anapokuwa amechukua taaluma fulani akijinoanoa katika chuo kikuu na kadhalika, ajue kwamba yeye ana fursa nzuri tu ya kujimudu maishani na kwamba si lazima kwamba uajiriwe. Unaweza pia ukawa mtu ambaye unaweza ukabuni nafasi za ajira katika maisha yako ya kawaida. Ndio ndiposa basi jopo langu hili limewatoa wosia ama nasaha kwa wanafunzi, wazazi na walezi pamoja na walimu kwamba tusisisitize tu masuala ya vitabu pekee, lakini tuwape matumaini kwamba wanaweza kufaulu zaidi ikiwa watatambua uwezo wao katika kuzalisha ama kuleta ama kujua kwamba ujasiriamali unatokana na nini na kupitia kwa nani na kisha kutana na kina nani. Jopo langu limekuwa ni dada Gwen Kinisu, ndugu Francis Ng'ang'a. Ng'ang'a, wewe ni mtoto wa yule Ng'ang'a yule alikuwa wa Nat.
La hasha.
Majina yanafanana kweli. Alafu ndugu Geoffrey Ochieng na pamoja na ndugu Mwasia pale, wote wamekuwa wakichangia swala hili kwa uzito kabisa kwamba wanafunzi wetu ama watoto wetu tunawakuza hapa basi wajue kwamba wana uwezo wa kujimudu na wasijiingize katika zile shughuli za kuwakinzana, kuweka wanapingana na masuala ya kuchunga sheria za nchi. Kipindi kimesimamiwa na producer wangu Crystal Onkeo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Xavier Ouma. Wapiga picha wetu wamekuwa ni ndugu Nebat Saizi, bila kumsahau ndugu Mburage pale, na vile vile tuko naye pale ndugu Barubaru pale ambaye amekuwa akihakikisha kwamba picha hizi zinakupikia vizuri kabisa. Kwa upande wa usafiri tumekuwa naye ndugu Philip Orwa, bila kumsahau ndugu Chris Theuri. Jina langu ni Frank Otieno, hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.